Hebu tuelekee kule Simba. Kule Simba kumekuwa na kimya kingi sana tangu wamemsajili
Moses Phiri.
Moses Phiri.
Yeah.
Kumekuwa na ukimya mwingi sana. Huu ukimya unaashiria nini? Na imetulazimu tumtafute Ahmed Ally ambaye yeye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba.
Yaani kweli kimya kimekuwa kikubwa sana, lakini muda si mrefu tutaanza kuachia silaha zetu moja baada ya nyingine. Hii ni baada ya C.E.O Barbara Gonzalez Mwamba kurejea nchini hii leo akitokea Morocco ambako alialikwa kwenye kuhudhuria shughuli za ufunguzi wa michuano ya AFCON kwa timu za wanawake. Kwa hiyo amerejea hapa nchini, maanake ni kwamba sasa naenda kuanza kushusha vyuma ambavyo tayari vimeshamwaga wino ndani ya Simba Sports.
Naam. Na amepitia kule nchini Misri na inasemekana kwamba ameenda kuongea na uongozi wa mafarao wa Al Ahly kwa ajili ya kumchukua Jose Luis Miquissone mrejeshe Msimbazi. Hizi taarifa zina ukweli kiasi gani?
Hapana, alipita kweli Misri, lakini ilikuwa ni katika mazungumzo ya kutafuta timu ambayo tutashirikiana kwenye kipindi cha pre-season, kwa maana ya kupata mechi mojawapo za kirafiki na timu za Misri. Kwa hiyo ameacha maombi katika timu mbalimbali, kwa hiyo nasubiri majibu huko na amerejea nchini sasa.
Na kuna uwezekano kwamba Simba wanaweza wakaenda kuweka kambi nchini Misri.
Ya, tunaangalia nchi ambayo hali yake ya hewa itakuwa rafiki na hapa sasa, ili tukienda wachezaji wetu badala ya kujikunyata na baridi wapate muda kufanya mazoezi, lakini vile vile wakirejea hapa nchini kusiwe na mabadiliko makubwa ya hali ya hewa. Kwa hiyo bado tunafanya utafiti wa kuangalia ni wapi kuna hali ya hewa nzuri ambayo tukienda itakuwa rafiki kwa watu wetu.
Hili la kuhusu usajili, tusubiri kimya hiki huenda kikawa kina mshindo mkubwa.
Nikwambie tu nchi itagawanyika vipande viwili pale ambapo tutaanza kushusha vyuma vyetu. Tumekuwa kimya kwa ajili ya kumalizia sajili zote, na namshukuru Mungu 90% ya wachezaji ambao tuliokusudia tayari wameshamwagika wino na fedha zao zimeshaingia kwenye account, wanakula maisha hivi sasa. Kwa hiyo kilichosalia ni kuanza kumtangaza mmoja baada ya mwingine.
Bana, tusubiri tuangalie hivyo vipande vipande vitakuwaje.
Vya
Wakianza kushusha vifaa anakwambia itakuwa ni vipande vipande.
Itagawanyika.
Nchi itagawanyika.
Itagawanyika. Kweli?
Sasa wasije
Da.
Kwa nini sasa?
wakawa na wanapasua kwa mabingwa kule.
Ala.
Wanaweza wakapasua, Simba washindwagi kitu.
Na matajiri mimi nawaamini. Pesa sipo.
Na C.E.O amerudi sasa.
Maximum.
Babla.
Amesikia meneja alivyoanza, ameanza na C.E.O Mwamba.
Lazima, si ndio bosi?
Amerudi.
Yeah.
Kwa hiyo tusubiri.
Wewe unaogopa?
Hawajachelewa lakini watafanya usajili yani.
Bado.
Kuna baadhi ya tetesi mlikuwa mnazizungumzia kama kina Akpan hapo, watu wanajua kwamba watakuja pale.
Tayari washasajili, yani ni swala la kutambulisha tu.
Tetesi nyingine pia tunasikia Manzoki mshambuliaji, jana pia tukawa tunamjadili kwenye Sports Arena, akina Nasoro Kapama wanatajwa. So yani kuna tetesi ambazo maybe zinaweza kaa na uhakika 100%. So wanasimba waendelee kusubiri, muda ukifika watu watakuwa wanatambulishwa.
Na wanasema kila mwenye kusubiri, kila mwenye kusubiri,
Atafanyaje mzee?
Kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mungu bwana.